Mwaselela, huyu ni mkuu wa shule ya St. Patrick Mission ya jijini Dar es Salaam. Tunazungumzia kwa pamoja hili agizo la Mheshimiwa Rais la usafi wa mazingira. Tulizungumzia hulka tu ya kufanya usafi kwamba walimu mpo mnakaa na wanafunzi mwajenga, lakini kusema kwa nini napofika mitaani, naporudi majumbani, umri umeshakuwa mkubwa, watu wanabweteka na sasa usafi wa mazingira tena mtu anaacha, alifundishwa tu shule na kadhalika. Turudi nyuma kwenye historia mwalimu, Mwalimu Nyerere aliamini kwamba uhuru ni kazi, lakini kuna maadui watatu aliwataja kwamba ili taifa lolote liwe na maendeleo, lakini jamii yake iwe na ustawi mzuri, lazima kupambana na maadui watatu: umasikini, ujinga na maradhi.
Ni kazi.
Leo tunazungumzia maradhi na Mheshimiwa Magufuli, rais wetu amesema kwamba basi leo katika hayo maradhi kwanza tupambane na haya ambayo yanaweza kuzuilika, ambayo yanatokana na uwezo wetu, kwamba basi kipindupindu, magonjwa ya kuhara damu, magonjwa ya kuharisha na kadhalika, hayako ndani ya uwezo wetu na ni swala la usafi tu.
Mi nafikiri swala la utashi ndio hilo kubwa, na kipindupindu Tanzania bila kipindupindu inawezekana vizuri kabisa kama sisi tumedhibiti kwenye eneo letu dogo. Ukija pale Mivumoni, uzuri mimi shule yangu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewahi fika, anaijua shule yangu, kwa hiyo nachoongea anakielewa, kwamba na hata hili nafikiri kuna watu ambao wanamwangusha sana mkuu wa mkoa ni wasaidizi wake kwa chini, na mimi huwa sijawahi ficha kitu kwa sababu mimi ni mwalimu, naamini kama anavyoamini nani Mwalimu Magufuli, na mimi ndio naamini hivyo kwamba njia pekee ya Watanzania ni kwamba sisi ni walimu, tumewafundisha watoto katika ile compound yetu, eneo letu, na majirani tunaozunguka na wazazi wale ambao tunazidi kuwapa elimu. Tumefanikiwa kwa 100%, hatujasikia mtoto yote kuugua kipindupindu wala watoto wanakotoka kuna kipindupindu. Sharti ni kwamba baada ya sisi walimu sasa, kuna walimu wenzetu huko mtaani wanaitwa walimu wenye viti ya serikali za mitaa. Wale ni walimu wenzetu, wanafanya kazi kwa niaba ya serikali. Hawa watu wana mamlaka wamepewa kisheria, walipaswa tu waorganize. Uzuri chini ya mwenyekiti wa serikali za mtaa kuna wajumbe wanaitwa wajumbe.
Wajumbe wa serikali
Kwa hiyo uzuri wa nchi yetu, Mwalimu Nyerere alijenga misingi mizuri kuanzia chini kwamba nyumba kumi kuna kiongozi. Sasa mimi hofu yangu ni kwamba hawa kama wote wameshindwa hawa kuanzia chini mpaka huko, zimebaki tu taasisi za elimu ndio zinafanya vizuri. Mimi busara kubwa kwamba ningekuwa mimi labda nafanya utaratibu kwamba hawa kwanza ndio walioshindwa kazi. Hawa wanapaswa kwa sababu waachie Watanzania wengine wenye kwa sababu unaweza kuteua mwenyekiti, kumbe yeye mwenyewe haiba yake sio usafi. Haiba yake yeye ni mtu wa biashara. Sasa huyo mtu nitakuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara, sio mwenyekiti wa watu. Unapokuwa mwenyekiti wa jumuiya ya watu lazima uwe na sifa nyingi. Sifa ya kwanza, wewe unawapenda watu. Sifa unapowapenda watu, maana unapenda pamoja na mazingira.
utawatumikia.
Hiyo utawatumikia. Uwe wa kwanza kupiga vita malazi, ujinga pamoja na kuwalinda. Hapo ndio ulinzi wenyewe mkubwa. Sasa kama huna hizo sifa, kweli wewe sio kiongozi. Kweli kabisa. Unapaswa uachie. Kuna katika kundi la wale watu, wapo watu ni wasafi, wamezaliwa na usafi, wanafahamu usafi. Kuna watu wengine wanachukia uchafu. Kwa hiyo tuwape watu wenye fursa, wenye talenti. Ubaya kwamba tunawachagua viongozi wengine hawana hata sifa za kuwa viongozi, hawana hata usubutu, hata ukipitia historia yake hana. Ndio Mwalimu Nyerere alikataga mambo kama hayo. Kwa hiyo tunajiangamiza wenyewe Tanzania kwa kuweka watu kule chini wasiokuwa na sifa za kusapoti kule juu, kwa sababu mkuu wa mkoa akiwa na timu yake nzuri anamuundia mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anaunda kwa mkuu wa mkoa, hatapata kazi. Ifike mahala sasa chini ya Mheshimiwa Magufuli amwagize mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa amwagize mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya awaagize madiwani, madiwani wawaagize wenye viti wa serikali za mtaa, serikali za mtaa wanao watu. Sisi kule chini tunapokea tu agizo. Ukiniambia mimi kesho tunafanya usafi, sisi hatuna option, lazima tufanye usafi. Lakini unakuta kiongozi yuko busy na mambo yake, ustawi wa jamii yake wenyewe unakufa. Kwa kweli hata sisi walimu yatutia shida. Unajua tunapita mahala pengine, kuna maeneo mengine yanatakiwa hamasishe kiongozi, unahamasisha mwalimu. Unaweza kuongea na wewe na watu, please, hebu fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Wanakusikiliza wewe, unaingilia majukumu ambayo sio.
Sasa unaingilia
Lakini kama mwalimu unaona kuna watoto wako huko pale wataathirika. Kwa hiyo unaanza kutoa semina nyumba hadi nyumba, unaanza watoto wangu wako hapa jamani.